Kawaida tunaamini kwamba hakuna jambo lolote zuri lisilokuwa na kasoro. Hata kwa wakati mwingine hakuna faida yoyote unayopata isiyokuwa na hasara nyuma yake ama mbele yake. Mimi najua ulishawahi kusikia ama unaona baadhi ya watu kichora michoro mbalimbali kwenye miili yao maarufu kama TATTOO, na imekuwa kiukweli ikipendeza na ikivutia sana. Lakini pia tafsiri za watu mtaani na vile ambavyo tunaambiwa kuhusiana na TATTOO zimekuwa ni nyingi sana. Lakini kuna baadhi ya watu walishawahi kutuambia kwamba uchoraji wa TATTOO unaashiria mambo fulani, wakati mwingine ya kiimani. Tuliona kuna baadhi ya watu wanachora TATTOO michoro fulani ambayo moja kwa moja inaashiria kwamba hii ni Freemason na vitu kama hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu wanachora TATTOO kama ni kumbukumbu ya jambo fulani ama ni heshima ya kitu fulani kwake. Lakini tuliambiwa maneno mengine pia kuhusiana na TATTOO kwamba TATTOO kiukweli huwaga hazifutiki kabisa kwa njia ya kawaida, na huo ndio ukweli. Na hichi ndicho ambacho ninachokitaka tukizungumzie siku ya leo. Kwa nini TATTOO tunaambiwa hazifutiki na sababu kubwa inayofanya watu washindwe kufuta TATTOO kwa njia ya kawaida ni nini? Kikubwa, ungana nami ili niweze kukuambia ukweli kwa nini TATTOO huwa hazifutiki endapo ukichora mwilini mwako, basi hiyo inakuwa ni tolee, hiyo inakuwa ni mazima. Ingawa tumeona kuna baadhi ya wasanii wanachora TATTOO majina ya wapenzi zao. Sasa wanapokuja kuachana kuna kuwaga kuna shida kweli kweli. Lile jina alilolichora uwezekano wa kufuta unakuwaga haupo kabisa. Anaamua kubadilisha mfumo wa uchoraji pale pale na kuongezea kitu kingine. Lakini kabla hatujaenda mbali, kabla sijakupa ukweli na ufafanuzi juu ya kutokufutika TATTOO mwilini mwako kwa njia ya kawaida, cha kwanza lazima tupate mwangaza kidogo ama tupate pa kuingilia kupitia maandiko ya kitabu takatifu, nazungumzia Biblia. Katika Biblia kuna kitabu cha Walawi mlango wa 19 mstari wa 28, maandiko yalisema kwamba msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Sasa nadhani utakuwa umepata mwanga katika swala la kiimani juu ya uchoraji wa TATTOO, Mungu anasema nini. Lakini twende kwenye swala la kibinadamu, wataalamu wanasema nini kuhusiana na TATTOO? Tunashauriwa tufanye nini na kwa nini TATTOO hazifutiki kwa mujibu wa maswala ya kibiolojia? Usisahau kusubscribe, lakini nakukumbusha ni vema uandike komenti yako hapo chini kama utakuwa una lolote la kutaka kuongezea ama una lolote la kutaka kuijenga chaneli hii. Tuko tayari kupokea maoni yenu. Kiukweli ile mashine ya kucholea TATTOO ni mashine yenye sindano yenye ncha kali kweli kweli. Hivyo unapochomwa huwa inaingia mpaka ndani kabisa ya mwili wako na huwa inafika kwenye tabaka la ngozi la kati, na hapo ndipo unapokwenda kuacha wino. Kwa hiyo ni lazima ufahamu TATTOO haicholi juu ya ngozi, TATTOO inachorwa ndani ya ngozi yako. Hicho kitu cha kwanza ambacho inatakiwa ukifahamu, TATTOO inachorwa ndani ya ngozi yako. Na katika mfumo wa mwili wa binadamu, jambo lolote ambalo linapenya na kufika katika tabaka la kati la ngozi yako, moja kwa moja ule mfumo wa ulinzi huwa unaamini kwamba hii ni hali ya hatari, hivyo ni lazima seli hai nyeupe za damu zije maeneo yale kwa ajili ya kuweka ulinzi. Na hichi ndicho kinachotokea kwenye uchorwaji wa TATTOO, kwa sababu ile sindano inaingia kwenye tabaka la kati la ngozi yako na hapo ndipo wino unapokwenda kukaa. Kwa hiyo kwa spidi ya ajabu seli hai nyeupe zinakuja kwa ajili ya kuweka ulinzi pale, na ulinzi ambao huwa wanafanya, wanakujaga kusambaratisha kile kitu ambacho kimeingia kwenye tabaka la kati la ngozi yako. Sasa seli hai nyeupe za damu zikifika kwenye lile sehemu ama zikifika pale ambapo wino umemwagikia kwenye kuchora TATTOO, seli zinakutana na wino mzito sana ambao sio rahisi kuutawanya na kusambaratisha kabisa ndani ya mwili wako. Hivyo seli hai nyeupe za damu zinachokifanya ni kwenda kuweka ulinzi pale, kujenga tabaka lingine kwa ajili kuziba yale makovu ambayo yamepitisha ule wino, ila ule wino unaendelea kubaki kama ulivyo, kwa sababu wino ulikuwa ni mzito na matone ya wino yalikuwa ni makubwa. Hivyo seli hai nyeupe za damu zinashindwa kusambaratisha ule wino, kinachobaki ni kuendelea kuishi hapo hapo na kuendelea kuweka ulinzi.
Hivyo swala la kufutika kwa hali ya kawaida TATTOO inakuwa ni ngumu sana. Na mwanzoni miaka ya nyuma, wakati mifumo ya TATTOO imeanza kuchora, ukweli ni kwamba TATTOO zilikuwa hazifutiki kabisa na mbinu za namna ya ufutaji wa TATTOO zilikuwa hazipo. Lakini kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, basi zikaibuliwa mashine nyingine ambazo zina uwezo wa kufuta TATTOO, na hizi mashine ni za mionzi na mashine hizi zina nguvu kubwa kweli kweli. Nini huwa kinafanyika kwa mashine mpya ambazo zipo kwa ajili ya ufutaji wa TATTOO? Kwa bahati mbaya, mashine hizi mpaka hivi sasa unapotaka kufuta TATTOO yako ni gharama kubwa kweli kweli. Kikawaida, mwananchi wa kawaida sio rahisi kuafodi gharama ambazo zipo kwenye ufutaji wa TATTOO. Na kinachotokea kwenye mashine special kwa ajili ya ufutaji wa maandishi yaliyoko mwilini mwako ni kazi ngumu kweli kweli, na ni kazi yenye maumivu kushinda yale maumivu ambayo uliyapata wakati unachola TATTOO mwilini mwako, kwa sababu hii si sindano, hii ni miale ya moto ambayo moja kwa moja inaingia sehemu uliyochola TATTOO na kufika kwenye tabaka la kati, na ikifika pale inaanza kusambaratisha, kugawagawa vipande vidogo vidogo ule wino ambao ulitumika kucholea TATTOO, na hapo inakuwa ni rahisi zaidi kwa seli hai nyeupe za damu kuanza pia na zenyewe kusambaratisha ule wino na pale kuacha pasafi kabisa, hapana alama yoyote. Na hichi ndicho ambacho huwa kinafanyika hata kwa mtu ambaye amepata jeraha mwilini mwake. Kuna baadhi ya makovu huwa hayapotei na kuna baadhi ya makovu huwa yanapotea. Yale makovu ambayo huwa hayawezi kupotea ni makovu ambayo moja kwa moja yamefika hadi kwenye tabaka la kati la ngozi yako, hivyo uwezo wa kulipoteza kovu lile ni mgumu sana. Na hichi ndicho ambacho kinatokea kwenye TATTOO, kwamba TATTOO inaingia kwenye tabaka la kati la ngozi yako, na mbaya zaidi wino ambao unatumika ni wino mgumu na ni wino mzito. Kwa hiyo seli hai nyeupe za damu za mwilini mwako kwa ajili ya ulinzi inakuwa ni ngumu sana kusambaratisha wino ule, hivyo wanaamua kujenga layer nyingine ambayo itaendelea kuleta ulinzi. Kwa hiyo hizi mashine ambazo zipo kwa ajili ya kufutia TATTOO, kazi yake ni moja tu, kusambaratisha ule wino na kuugawa katika vipande vidogo vidogo, ambavyo vipande hivyo itakuwa ni rahisi zaidi kusambaratishwa na seli hai nyeupe za damu na kupitishwa na damu moja kwa moja. Kwa hiyo ni lazima ufahamu, kikawaida ufutwaji wa TATTOO mwilini mwako huwa haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima zitumike mashine special ambazo zipo kwa ajili ya kusambaratisha ule wino na kuwa vipande vidogo vidogo, ili iwe ni kazi rahisi sana kwa seli hai nyeupe mwilini mwako kwa ajili ya kusambaratisha. Ndio maana tumeona baadhi ya watu mbalimbali wameshindwa kufuta TATTOO kutokana na kushindwa kuafodi gharama za ufutaji wa TATTOO. Na kwa bahati mbaya Tanzania labda mashine hizi hazipo. Ukweli ni kwamba kwa mara ya kwanza mashine za ufutwaji wa TATTOO zilianza kupatikana huko Thailand, zikasambaa na zipo kwenye nchi kubwa tajiri duniani. Hichi ndicho ambacho leo nimekuja kukwambia, lakini ni lazima ufahamu, unapochora TATTOO sio rahisi kufutika mwilini mwako. Kwa hiyo unapoamua kuchora TATTOO ni lazima uwe umefikiria mara mbili zaidi ya mara mbili zaidi na zaidi na zaidi, na ndipo ufanye maamuzi. Na kama una lolote la kujazilizia hapo chini, basi uwanja ni wako. Lakini asante sana kwa kutazama, asante sana kwa kusikiliza, lakini usisahau kusubscribe.